Mtoto alale. Yeah, so ati paka chu paka chu. Yeah, so lazima nimtigishe tigishe tigishe hadi alale, nikikaa nachungulia ya hadi alale. Hey. Being a father, being a mother of three is very difficult, eh? Hamkuniambia maisha itakuwa gumu hivi before nijifungue, before nishike hii mimba. Hamkuniambia kukuwa na watoto watatu si ni kibarua. I have these two boys, my twins, Steve and Breast, na bado sasa niko na huyu the third baby, eh. Hehe. Sema kibarua. It's like everything. Breast, unaharibu hiyo kiti kwa nini? Ebu weka hapo poa, ama muende sitting room ukishindwa kukaa hapa. Yani hamkuniambia itakuwa hivi. He? It's like everything kwa nyumba ni mimi. Kupika, kufua, kuangalia mtoto akiamka, hey, hakuna kufanya kitu. So masaa zingine inabidingi akilala na pia mimi nalala. Ya akilala nalala pia ili niweze kubalance. Cause unaona usiku most of the time watoto wengi sijui mbona huwa wana confuse a day and night. Unapataga mtoto ameshida amelala mchana mzima, usiku hana usingizi. Yeah, so I normally balance akilala mchana, so sometimes huwa nalala kama masaa ya saa 8 huko, sometimes huwa nalala ama before saa 7 huwa nalala. That's why unaona sikuosha vyombo zenye tulikulia lunch. Yeah, cause nililala hiyo masaa, alilala kutoka saa 9 hapo hadi saa 11. Penye nimeamuka nikafanya general cleaning kidogo round 2. Yeah, ukiwa na watoto lazima ukae tena ukifanyaga general cleaning. Ukiwa na watoto lazima unakaa unafanya general cleaning cause ni maboys lazima wachafue. Yeah, so huwa na balance hivyo. Kwa kila masaa zingine huwa nalala. Yeah, no, it's like kamelala. So nitamlalisha, acha nimlalishe sitting room. Siwezi mpeleka bedroom ama hapa kitchen cause hapa kitchen najua kutakuwa na moshi nikipika chapo. So nitamlalisha sitting room. Bedroom siwezi mlalisha, ni mbali sana. So najua ukiwa na newborn unakuwa na zile, hey, wacha niangalie kama kanapumua, wacha niangalie kama inaitwa burping ama nini hiyo kweruruka, hiyo kutoa hiyo maziwa. Yeah, unakuwa na yani na tu intention sijui tunatokaga wapi, wacha niangalie kama kamejigeuza kamelala vibaya. Yeah, so for me nitamweka hapa sitting room ili niendelee na kupika hapa na hizi maboys zangu. Hawa nao kazi yao tu ni kucheza kucheza kucheza. Shida sasa hawa hawezi hata niangalilia mtoto bado kadogo, so itabidi nijishughulikie. Yeah, so our mtoto is kulala, our baby has sleep. Yeah, and without wasting any time, let's get into today's video.
No!
What no?
Hii kitu imeingia hapa.
Yeah, so guys, if you have not subscribed, please do so as I wash my vyombo. Sijui nianze na vyombo. Though, the best way. Sijui nikanda hii unga kwanza. Yeah. Nitakanda hii unga yangu kwanza. Aha. Nitakanda unga kwanza ili ipoange, si ndio? Inaitwa kupoa ama inaitwa aje? So nilikuwa nimeweka hadi chumvi, nikasema maji pia bado nilikuwa nimesha. Hey, na hii maji ni kama imeshika baridi. Si sana. Yeah, so nilikuwa nimeshatayarisha. Usikuje kukohoelea hapa. Eish. Unataka tushikwe na homa? Ama pia mimi nivae mask? Breso, mtu anakohoeleaga hapa. Kwanza nilikwambia usijaribu kukaribia mtoto. Siwezi taka kashikwe na homa. So sipiki chapo mingi by the way. Napika ile unga dogo. Kuna time nimejaribu kupika keki ikakataa. Nilijaribu kupika na ugali. Sasa ni nini hawa watu wajua wanafanyaga for real? Haki majirani wengine. Unasikia kukigogagogwa? Lakini wacha wagogagoge hii masaa kuliko wagogagoge saa 9 usiku. Kuna wengine nyumba zingine unasikiaga saa 9 usiku pa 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 hadi unashindwa he.
Saa 9 usiku for real. For real, for real, walai bilai wa malai. Yeah, so nimesema sipiki chapo mingi, napika tu supper. Breakfast nayo inaboige, ati ukule chapo lunch, supper, breakfast, lunch. So for me, ni za saa hii saa hii tu. Hiyo tumalizane. Yeah, so nataka niikande. Alafu niache inaitwa kupumua. Unga inapumuanga. Haipumuagi. Niache irelax. Niache hivyo kwanza. Na nimeweka unga mingi. Niache ni nini? Nioshe vyombo. Siwezi taka. Ai, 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 ai. Ni kama nimepitisha maji. Hehe. Hehe. Hehe.
Nini?
Ati nini? Mi napika. Mi nakanda unga. Wacha kuuliza ni nini, alafu nioshe vyombo haraka haraka ili baba akikuja apate hadi chakula imeiva. Though yeye huwa anaelewa. Mi huwa namwambia mtoto alisumbua sana. So at this stage inaeleweka. Nitakuwa najaribu najipanga mapema zaidi juu yenu shule. Si ndio?
Naomba tukuje leo.
Alisema msiendage late.
Hey,
Si wewe ndio unazubaaga asubuhi. Nilete watu video yako ukizubaa asubuhi waone. Makosa ni ya nani? Wewe unaamkaga. Na saa hizo ulilala mapema.
nikaamka mapema.
Kwanza kama leo Sunday, we hata huwezi lala mapema. Masaa yako ya kulala ni saa 4, but before hiyo saa 4 ifike,
Eh.
nitakuwa nimemaliza kupika. So ukisema uanze kulala,
Eh.
the food will be ready, eh? Yep, so guys, unga yetu inakaa hivyo. Yeah, hope mnaiona poa. Nimeshakanda nikakatakata, yeah. Although sikulete. Kwa sana sitaki hii video ikuwe kubwa. Si unajua inaweza kuwa kubwa boring, eh? Yeah, so iko hivyo, nimeshakanda nikakatakata. Yeah, nikamaliza, sikuonyesha nikimaliza. Yeah, and so guys, we got to the vyombo, eh? Vyombo nazo tuingie kwa mavyombo eh?
We.
Ati wewe ni ndo. Umetengeneza hiyo kiti? Stipo. Na usipige kelele huko, msiamshe mtoto. Sawa? Mkiamsha mtoto ni shauri yenu. Mkimwamsha ujue ndo nitareti kupika. Ndivyo niliwaambia. So lazima mcooperate. Hizi si enzi zile za kitambo eti ni mimi tu na nyinyi. Sasa hii familia imekuwa kubwa. A family of 5. Hey, na hizi vikombe ni za watoto. Mimi nilisema siwezi pea mtoto na kauru anipasulie. Kauru zenye wamepasua kwa hii nyumba. So, sasa nitaweka wapi hizi vyombo? Yeah, so after hapa ni mimi huyo nianze kupika gado, eh. Nianze gado before mtoto amke. So lazima nikuwe tap tap before mtoto amke.
Wow!
Tena nisimtese eti akiamka hakuna kitu nimefanya.
Unatupesa.
Pia yeye anaweza shangaa na mimi ashindwe, huyu mama yangu naye pia kwani anakuanga aje?
Ona hapa. Unaitaka?
Eti kila time akiamka namlilisha, niko busy, eh? Na mimi maybe nili waste time yangu hiyo masaa yenye nilidoze. So nimesema lazima nijaribu kunini. Lazima nijaribu kubalance, eh? Though si kumaanisha eti akiamka atalia kila time ni kulia. Haliagi hivyo. Ukiona akilia kuna kitu inamsumbua, maybe diaper ama usingizi. But nimekachange, nikakapaguza, nikakavalisha nguo za baridi, nikamlalisha, eh? Yeah. So hope akiamka hata subua, hata hana sababu ya kusubua. Mwenyewe hana sababu ya kusubua. Juu nimeshamchange, ako poa, ni msafi, amelala, ametosheka. So hata lia. Hata yeye mwenyewe akilia sasa ni kujitakia juu hana sababu na haumwi na mahali.
Yeah, so kulia wacha tuseme naye itakuwa ya kujitakia, eh? Yeah, mnasema I want to do chap chap. Yeah, so mkimiss part zingine mnaelewa cause niko na newborn, sitaki amke kama sijamaliza. Sitaki watoto walale kama sijapika. Yeah, and all those kazi is for me cause sinaga house help. Bwana lazima aende atutafutie, eh? Si mnaelewa? Juu pia haezi kaa hapa aseme ataendelea kunitunza. Mwezi ikishaisha mtu amepona. Ama ni aje? Nilikuwa basi but mwezi ikishaisha mi tena sitakangi kugodea eti naachilia bwanangu kila kitu. Hawa ni watoto wananiangalia, mi niko tu hapo nimeregea regerege. Lazima tujaribu kubalance. Lazima nijaribu kubalance mambo yote. Juu pia bwanangu na yeye eti sasa haezi kaa hapa, kazi ni kutuangalia afue afanye sijui nini. Nahitaji naitisha, he? Mtoto anaitisha diaper. Hawa wengine na wao wako shule wanaitisha school fees. Ai, si nitaangusha bwanangu. Nikimwangusha na sina tegemeo lingine hii Nairobi. Nikimwangusha na sina tegemeo Nairobi, alafu niangalie wapi? Nikuje kwa media kuomba ama nirudi ushago? Yeah, so lazima ni balance kila kitu, hata bwanangu. Nimekuja kufanya nini? Tunaenda kwa duka bado. Yeah, so guys, part ya vyombo nayo I'm done. Yeah, na nikiangalia masaa yangu nayo inasonga kusonga kama Subaru kwa highway. Yeah, nimeona ni saa 3:46. Ni saa 3:46 na ikifika saa 4 lazima nikuwe nimemaliza kupika. So I don't know how I will I balance. Yeah. Msishangae na hizi. Hizi ni bins za watoto za kubeba breakfast. Hizi plastiki mnaona hapa eh, ama hata hazionekani. Yeah, ni bins za my boys za kuwapakia breakfast. Yeah, so even the working space, eh? Hata the working space yenyewe hata imekuwa safi. Yeah, yenye nitawakia nikipika chapo. 'Cause masaa zingine mtu hawezagi kufanya kitu. Wacha niseme for me vyombo zikiwa chafu nikiingia kitchen siwezagi kufanya kitu. 'Cause unaendaga kuchukua unapata ni chafu. Unapata mwiko unaona ni chafu eh? Yeah, so for me siwezagi kabisa. Yeah, like so, like so, like so on. Sasa tuingie kwa biro eh, tuanze kupika. Hai, na sikufunika hiyo nayo nilisahau. He, ogopa kulea. Hii ni ya kuweka chapo. Nilikuwa already nimeiosha nikaiweka hapo. Inawekwa kwa hiyo. Juu ni tunakula, tunapika tukiwa tumechambulia hapo hapo. Yeah, so guys, let's get into our kitchen and start making chaparis. We start making chaparis eh. Kila kitu ikuwe ready. Mwiko yangu ya ngano ukuwe ready hapo. Hapa panafaa pakuwe pamekauka. Yeah, that is my working space. Siko poa. Nimeshai clean. Yeah, hapo ndo tutafanyia kazi. Hii nayo ipige seti hapo. Hiyo kitambaa haitumiki kwa sahi. Yeah, pani yangu naifichanga huku huku mwisho. Ikae hapo. So, hehe. Hii nayo kwanza ikule jaro hapo before tumalize. Yeah, and that's my kitchen eh. Umekujia nini?
Maya, sasa umemaliza yote.
Nimemaliza yote. Hapa ndo natengenezea chapo.
Nikiendea maziwa kwanza, wacha nikimbilie maziwa before nianze kupika hizi chapo. Wacha nizifunike. Nichukue maziwa kwanza. Sitaki na nikimaliza kupika sitaki kutoka. Yeah, so guys, tuko half time. Mtoto by the way amelia. Nikaona kwanza nikachukue nikanyonyeshe. Pia si unaelewa. Alafu saa niendelee kupika chapo, bado sijamalizia. Yeah, hawa na wao ni kukula wanakula food.
Blah.
Because kesho ni shule, mimi nibaki na mtoto wangu hapa. Nimemchukua kwanza nimnyamazishe. Ni nini baby? Usilie. Usilie sawa sweetie? Nani amekasirisha wewe? Mami, mimi. Nimekukasirisha? Oi. Nimekasirisha wewe? Pole. Sitakasirisha wewe tena. Sawa? Nikubebe? Ama nikubebe? Nikubebe? Niambie, niambie. Unataka kubebwa? Naweza kubeba? Niambie. Naweza kubeba bibi? Naweza kubeba siri? Ah, oh, siwezi basi, siwezi. Nete. Yeah, so guys, hatupiki fluffy. Hatupiki, inaitwa aje? Fluffy chapati, hatupiki fluffy. Yaani zenye zinajitoa ngozi, eh? Due to the time, eh? Hata si time. Sasa mimi nimeshazeeka. No time for the fluffy chapatis. Because unasikia hadi mtoto ameamuka wallahi bilahi wa malai. Kana yeye hapo kwa kiti. Guy, he huyu leo hataki kulala. Hataki kulala leo. Sasa unamtikiza. Mtoto mdogo hatikizangwi. Itabidi unishikie.
Baba alisema ati ni kanisa leo.
Yeah, so itabidi unishikie manze tu.
Alafu ukaanza kumtingisha tingisha.
Kuja ukae hapa chini. Oh, no, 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 no. No baby, stop crying.
No baby.
Wacha kumshautia, unajua hatakangi sauti ya juu wewe.
Jack.
Unajua hatakangi mtu anaongea na sauti kubwa. Alafu sasa hapa unaongea na sauti kubwa alie. Hi. Hey baby.
Hi, baby,
Hey baby.
Mom,
I'm not your mommy.
I have a mustache.
Ati you have?
A mustache. Look.
Sasa hiyo ni kusema aje kwanza?
Mom, look.
Kwa nini unanifanya nikae fala?
Look. Kumbe ni kizee.
Ati sasa ni dev.
Unasema na pasi. Bado oh. Kuja hapo nipike yangu.
Hey baby. Sasa sivyo, kama ungekuwa mkubwa, ungekuwa unaniroria. Ama ningekuwa nakuroria. Eh? Na mimi naanguka hapa kwa seti.
Eh.
Hapo kwa moto. Sasa hii tungekuwa tukimaliza. Sasa kama mngekuwa wakubwa,
Ni kizazi, ni kizazi.
hata kazi haingekuwa gumu. Unajua hivyo?
Ati?
Hata kazi haingekuwa mingi ama gumu. Juu si unaona sasa ungekuwa umeanguka hapa kwa moto ama hapa kwa kuroro. Leo inakaa tu confused day. Hadi chapo zinakataa kuwa round.
Hali ya maisha zinakaa hivyo. Zinakaa mkate yenye Yesu alikatanisha disciples wake. Wacha kuongea hivyo kwa sauti, mtoto asilie. Wewe unajuaga hatakagi kelele. Analianga. Yeye na yeye atajua alikuja kwa watu wa kelele. Atajua si yeye mtoto peke yake. Sivyo, si nimekuambia wacha kupiga kelele. Na unajua hatakangi mtu anaongea kwa sauti.
Beep, beep, beep. Kwa Maina.
Ya ilikuwa kwa Maina kwa duka. Steve, usinyamaze. Unataka mtoto alie? Sawa, mimi akilia lazima gas. Ukae ukijua hivyo. Akilia gas nizime. Juu sina la kufanya. Wacha alie wewe nizime gas. Piga kelele kabisa. Mimi na yeye siwezi tesa mtoto.
Nyamaza. Okay. Mom, Bless is playing with the commander.
Breshi. Nilikukanya.
Ha, ha.
Bless her.
He, he.
Nilikukanya. Hiyo kizungu yako.
Ananita he, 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 he.
Anakuita shina, hiyo ni matusi. Bless he. She nilikwambia ni msichana.
He's playing with a foot.
Usikuwa unaongea kizungu inakaa hivyo. Wacha kutuaibisha.
He's playing with a foot. He
Wacha kutuaibisha mimi na babako ukisema she.
playing with a foot. He,
He is for
boy.
boy. And she ama her. Her is a girl.
Ha?
She is a girl.
Is a girl. She is a girl. Girl is a
Na wewe unatusi tu brother yako, unamuita her na she. Nisiwahi sikia tena. Umesikia?
Left. Come on, mdomo.
Na unapiga tu kelele hadi unanifanya nipige kelele. So zikifika 5, hizo ni 4.
E. Yeah.
Zikifika 5 napaka mafuta. Hizi ni 4. Sisi wa Kikuyu nayo lazima tuhesabu. So imebakisha ngapi? Haya, 1, haya 5, 6. Sasa nione nimetoa ngapi? 7,
You tell me body, but the body.
8. Sipo mdomo. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hey, chapo 14 na ninapika 5 5.
Okay, then I'm pulling you down.
Oh.
Pulling you down.
Hata umuongeleshe kizungu, uzuri wake hasikii hiyo kizungu. Huyo ndio uzuri wake. Wacha niipake hizi mkurage. Hapa imejisora aje. Hey, karibu ishure. Wacha ni zikuwe 6. Wacha zikuwe 6 ili mkurage. Nisiwaweke parking sana. So hizi nitabaki nikinini.
Kabisa.
Hebu toka hapa karibu na moto. Toka karibu na moto, Bless. Kalia kiti hapa. Si hapa na kitchen kuna kiti. Yenu ya kukariaga na pika. Wacha kushauti, wacha kulilisha mtoto. Kai. Hey, wewe utafanya nitokwe na wazimu. Bro, toka hapa. Niziweke mafuta bio bio. Mafuta nilikuwa tayari nimeshaeka kwa kikombe.
Nini? Oi, mami!
Mafuta ya sufuria. Yeah, so guys, I wanna show you my first 5 chapatis zenye nimepika za kwanza. Za kwanza 5 fresh. Yeah. Because nataka kupea hawa ni warelease wa kwenda huko. Nijishughulishe na mtoto wangu niweze kupika.
So let me show you. I wanna show you, I wanna show you. So guys, this is my first, very first 5 chapatis. Zinakaa hivyo. Naona utaona tu mtu ananichokoa. Zinakaa hivyo. Hivyo sisi ziko poa. Si lazima uga, si lazima chapo zikuwe fluffy. Hey, hiyo karibu iugue. Yeah, ziko hivyo eh. Those are my first 5 chapatis. Ziko hivyo, nimesema si fluffy chapatis because of the time. By the way, mtoto analia, anasumbua. Nataka kurelease hawa wakule sasa, waende walale, nibaki hapa na mtoto wangu nikipika, tukisubuana, tukikesha. Yeah, cause kesho wako shule tena, si poa niwatese. Yeah. So guys, kamande inakuliwa na mtu anasemaga hivyo inakuliwa. Ama yeah, so inasaviwa na chapo inasaviwa na kamande. Yeah. Msichangae bana, nimewaletea nikipika chapo na sikuwaletea nikipika the kisabio. Kisabio ni kamande. Kamande inaitwa aje kwa English? I don't know, sijui. Sawa, Wakikuyu mko na bahati mtaelewa. Mimi najua tu inaitwa kamande. For English I don't know which is the best language, eh? Yeah, mtanisamehea for that. Yeah, so nimemaliza kupika chapo as you can see. Na nikaacha my working space ikiwa clean, eh? Iko clean, eh? Iko vulai, iko vulai. The working space is vulai, eh? And our chapati is here. Na ni kama singefunika kwanza. Wacha kwanza niache kufunika. It's like zina sweat. Wacha nizifunue. Yeah, nimeshamaliza. Those are chapatis and this is the working space. Working space nayo nimeacha ikiwa safi, eh? Yeah. Ili tusilee mende kwa nyumba. Yeah, so guys, that's our night routine. Mi sidhani nitaendeleza. Yeah, maybe next time. Maybe next time nitaendeleza cause for real, for real, for real, this is too much for me. Yeah, niko na mtoto by the way, hawa wengine bado hawajalala. Nikiangalia masaa yangu ni saa 4. Hawa matwins wanafaa kukuwa wamelala. Haka nako niache nikishughulika nako, though nimemaliza kupika. Hiyo ndo bahati yenye niko nayo. So time yenye nitakuwa nayo sasa ni ya mtoto, nikigoja baba yao akuje. Hawa hawajalala walikataa. So nikigoja baba yao akuje. Yeah. Na yeye aende aoge, akule. Yeah, and so and so. Kutoka hapa si maybe mtoto amke usiku sasa, eh? Yeah, nimnyonyeshe alafu arudi kulala. Yeah, so guys, let's see you in the next video.